SASAMHESH. Kwa majina ni Vati Lua, mkaaji wa Kanziko Ward. Hapa nilipo niko Kanziko Dispensary. Nakumbuka tukiwa hapa tarehe 15 mwezi wa 3, tulipata kukiwa na issues, kwa mfano kama stima na issues zingine, na ile issues already iko solved ni stima. Tulipata stima Kanziko Dispensary. Kwa hivyo mheshimiwa, tunakushukuru. Ila tu tuna changamoto katika hii hospitali yetu. Hospitali yenyewe haina enough staff. Kwa mfano kama maternity daktari ni mmoja, haezi fanya maternity na at the same time akuwe ana clean. So we need cleaners kwa hii hospitali, tunahitaji wafanyikazi pia, na hospitali yetu is not fenced, so we need a fence, mheshimiwa, na tukiona hayo tutashukuru sana mheshimiwa. Na pia kuna upungufu wa madawa. Dawa zilizo tayari ni painkillers tu. Kwa mfano hakuna madawa ya mfano mtu aking'atwa na nyoka hakuna madawa, totally hakuna dawa. Kwa hivyo mheshimiwa, tunakusihi uangalie hayo na ukitekeleza hayo mheshimiwa, tutashukuru sana.
Pia hospitali yenyewe iko na shida ya equipment kama oxygen ile ambayo mtoto akizaliwa akiwa na shida ya kupumua inapatia usaidizi. Makazi yale ambayo yanatumika katika upasuaji ama kusaidia kuzalisha bado ni mawili, ni madogo, pia yako na tatizo. Gloves pia zile ambazo zinatumika ili kusaidia katika upande wa usaidizi hapo pia ni dogo, na madaktari hapa inaonekana hapa wanalalamika kwa ukosefu wa those equipments.
Na afya ya wanakanziko iko hatarini, kwani zahanati hii ya Kanziko imekabiliwa na changamoto kadha wa kadha, ikiwemo ukosefu wa madawa na hata ukosefu wa wafanyikazi, na vile vile pia kupelekea maternity ambayo iko hapa kuwa na vifaa ambavyo sio vya kutosha, na vile vile pia sio ambavyo vina uwezo wa kuweza kukidhi mahitaji ya mama mjamzito ambaye amekuja kujifungua. Hivyo tunaomba mheshimiwa uweze kuleta hapa vifaa ili wakazi wa Kanziko waweze kunufaika na hospitali hii. Na nyuma yangu vile vile pia ni jengo ambalo liliweza kujengwa zamani sana ambalo linafaa kuwa maternity na liweze kunufaa wakazi wa hapa, lakini kwa sasa limekaa kuwa behewa ambalo halina manufaa yoyote kwa wakazi hapa. Kwa hivyo ni kilio kwamba jengo hili liweze kushughulikiwa ili liweze kunufaa wakazi wa hapa. Ni hayo tu, niite Stanley Matano na hapa ni Kanziko Ward.